Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, kumekuwa na mkanganyiko wa fikra tofauti tofauti kila pale ambapo unafika msimu wa hija. Na wapo ambao wamekaa darasani, lakini wapo ambao wao hawajui chochote. Wapo ambao wana hoja madhubuti, lakini wapo ambao ni mashabiki. Asa dini hii haitaki ushabiki. Dini kawaida hoja inajibiwa kwa hoja. Hata ikifika siku ya kuulizwa, ukiambiwa kwa nini ulifanya hivi, ujibu kwamba nilikuwa na hoja hii. Usiwe tu mshabiki mshabiki. Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi hija ikawa nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini kabla ya hija, huko nyuma kulikuwa na ibada zingine zilikuwa zikifanywa. Lakini kuna hoja ambayo huwa inazungumzwa mara nyingi kwamba ARAFAH zipo ngapi? ARAFAH zipo ngapi? ARAFAH ni neno la Kiarabu ambalo lenye maana zaidi ya moja. Katika lugha ya Kiarabu kuna baadhi ya maneno yanakuwa na lugha zaidi ya moja. Katika watu wa lugha ya Kiswahili wanasema ni utata. Utata ni hali ya neno au sentesi kuwa na maana zaidi ya moja. Kama neno kata linakuwa na maana ya kwanza, kutenganisha kitu kwa kutumia panga. Kata ni eneo linaongozwa na diwani. Kata ni kifaa cha kutilia udhu. Kwa hiyo neno kata, lakini umelitumia katika sehemu gani? Sasa baadhi ya watu kwamba katika hizi ikhtilafu wanatumia ARAFAH. ARAFAH ngapi? Sasa ARAFAH sio moja. ARAFAH ina maana zaidi ya moja. ARAFAH ya kwanza ni sehemu inaitwa ARAFAH. Hiyo sehemu tangu Allah Subhanahu wa Ta'ala aiumbe mpaka leo mpaka kesho ila yaumil qiyama inajulikana hii sehemu ni ARAFAH. Iki kiwanja ni kiwanja cha ARAFAH. Haya maeneo ni milima, ni milima ya ARAFAH. Kwa hiyo ni makani. ARAFAH maana ya kwanza ni makani. Hiyo sehemu haitegemei siku wala saa kwamba saa hii ndio itaitwa ARAFAH, kesho itakuwa sio ARAFAH. Hapana. Hiyo sehemu kabla ya msimu wa hija, ukimwambia mtu nipeleke viwanja vya ARAFAH, atakupeleka pale pale tu. Lakini pia hiyo sehemu hata baada ya watu kumaliza hija, ukimwambia nipeleke sehemu viwanja vya ARAFAH, atakupeleka pale pale. Na hata katika msimu wa hija pia ukimwambia mtu nataka niende viwanja vya ARAFAH, basi atakupeleka pale pale. Hii ya kwanza ni sehemu, kwa hiyo ni tofauti kabisa na ARAFAH hii ambayo watu wanakuwa wanaizungumzia. Lakini ARAFAH ya pili ni ruknun min arkani alhaji, ni nguzo katika nguzo za hija. Hija na nguzo tano. Katika hizo nguzo tano, nguzo mojawapo ni uqufu bi ARAFAH. Hii inajitegemea, na ndo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhaju ARAFAH, hija ni mtu kusimama ARAFAH, kwa maana atayekwenda hija alafu akakosa kisimamo cha ARAFAH, basi mtu huyo hija yake haiswihi, kwa sababu kisheria wa thalathatun min al-arkani la tafutuhu madama hayya, kuna nguzo tatu hizo ukienda hija zikikukosa hizo nguzo tatu kwa udhuru wowote ule, basi haijakufutu, unaenda unalipa tu. Kwa mfano umekosa kusai, utaenda kufanya kwa wakati mwingine. Umekosa kunyoa, utanyoa kwa wakati mwingine. Umekosa wewe kutufu, utatufu kwa wakati mwingine. Lakini ukikosa ARAFAH, wewe hija ishakufutu tayari. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhaju ARAFAH. Sasa ikiwa tunazungumza masala ya swaumu, alafu ukawa unatuletea alhaju ARAFAH, unakuwa unasema uongo maneno ya Mtume, lakini unayatumia katika sehemu ambayo kutengeneza hoja ya uongo, kwa sababu alhaju ARAFAH manake ni ruknun min arkani alhaji, ni nguzo katika nguzo za hija ambazo kabla ya kuja hiyo hija Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha watu wafunge saumu ya ARAFAH. Lakini ARAFAH ya tatu ni sunnatun mustaqillatun wa hiya tis'u min dhil hajji, Ni sunna Ni saumu ya sunna iliyojitegemea ambayo inakuwa ni tarehe 9 mfungo 3. Hii sunna inajitegemea. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwepo kabla ya kuja ibada ya hija, na hata wale ambao walifunga hii saumu ya ARAFAH walifunga kwa tarehe 9 katika sehemu zao, na hata ilivyokuja hija haijaja riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikasema sasa kwa kuwa imekuja hija basi nini fungeni muwapongeze wa mahujaji. Hiyo sio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa kwa nini unafunga hii siku ya ARAFAH, jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ahtasibu ala Allahi ayukaffira sanata allati qabla wasanata allati ba'da. Akasema mimi nategemea kwa Allah kufunga ARAFAH, Mungu anisamehe madhambi yangu yaliyopita na madhambi yajayo. Sasa hii kauli ya kusema tufunge ARAFAH kuwapongeza mahujaji sio kauli ya Mtume, ni kauli tu ya watu wamekaa kijiweni wakajitungia, sio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyoulizwa kuhusiana na kisimamo cha ARAFAH akasema alhajju ARAFAH, kwamba nguzo za hija muhimu ni kusimama ARAFAH. Basi pia waliulizwa kuhusiana na saumu ya ARAFAH, akusema kwamba fungeni tuwapongeze wale mahujaji au fungeni kwa sababu wale wanasimama. Yeye alisema nategemea kutoka kwa Allah kupitia hii saumu ya ARAFAH hii, Allah subhanahu wa ta'ala anifutie dhambi zangu zilizopita na madhambi yajayo. Kwa hiyo utakuta kwamba hii saumu ya ARAFAH hii ukiifunga kisawasawa, ukiipatia tarehe yake, unapata ofa ya kusamehewa dhambi zilizopita na dhambi zijazo. Sasa shetani akaja kukuchanganya wewe kwamba hii saumu usifunge ili dhambi zako uendelee kuwa nazo, na madhambi yakijaa ndio mabalaa, usikila kuambiwa, unakuwa mshabiki tu. Watu wa zamani walikuwa wacha Mungu sana. Kwa nini? Kwa sababu ofa hizi za Allah walikuwa wakizifanya ipasavyo. Kwa hiyo basi ukisema ARAFAH zipo ngapi, tukwambia ARAFAH ziko tatu. Kuna ARAFAH ni sunnatun mustaqillatun ya saumu, kuna ARAFAH ni ruknun min arkani alhaji, alafu kuna ARAFAH makani, sehemu ambayo haitaki siku, haitaki tarehe, hiyo tu muda wote ukienda inaitwa jina lake ni ARAFAH. Mpenzi mtazamaji, hivyo basi utaona kwa maana hizi tatu kwamba saumu ya ARAFAH iko mbali sana na kisimamo cha ARAFAH. Kwa sababu ya kwanza ni wakati, zile zama, kwamba saumu ya ARAFAH ilianza miaka 7 kabla ya kufaradhishwa hija, ambayo hija ndani yake kuna kisimamo cha ARAFAH ambayo nguzo. Sasa hawa ambao walifunga kabla ya kuja hija, hawa walikuwa wakimpongeza nani? Hilo jibu linakuwa ni gumu kidogo. Lakini ya pili pia, hata huyu ambaye anasimama ARAFAH, huyu wajibu wa mtu ambaye ana hiji kusimama ARAFAH lazima kwake, wajibu wake ni baada zawali. Huyu mtu ambaye anafunga saumu ya ARAFAH, yeye atafunga tu baada tului alfajiri, yani ikishaanza subhi tu pale, basi saumu imeanza pale. Kwa ingelikuwa sasa kuna ulazima kuwapongeza wale kwa kuwa wale wanafunga, basi hata hizi saumu tungezianza baada zawali. Lakini wakati hawa wanasimama, kuna wengine kule ni usiku, jiografia ya dunia. Wakati hawa wanasimama pale ARAFAH baada zawali, kuna nchi nyingine ni usiku. Je, inawezekana ikafunga usiku? Hapana. Kumbe tutaona Mungu kumbe kapendelea hii saumu hii, iki kisimamo cha ARAFAH na hii saumu ya ARAFAH, kumbe amependelewa watu ambao wanaenda sawa na Saudia. Asa Mungu hapana, Mungu rehema zake zimeenea kila sehemu. Kwa hiyo saumu ya ARAFAH kama ambao anaipata mtu wa Tanzania, mtu wa Marekani naye anatakiwa aifunge saumu ya ARAFAH, mtu wa Omani naye afunge saumu ya ARAFAH, mtu wa Afghanistani naye afunge saumu ya ARAFAH. Kufunga kwao kwa tarehe ile ile tu, tarehe 9 mfungo 3. Utakuta kwamba kwa zama bado hazihusiani. Lakini pia malipo, mtu ambaye anafunga saumu ya ARAFAH malipo yake kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweka wazi, anapata ofa ya kufutiwa dhambi zilizopita na zijazo.
Lakini mtu ambaye atasimama kisimamo cha Arafa, huyu atakuwa yeye amefanya nguzo muhimu katika nguzo za hija, kwa kauli ile ile ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alhajju Arafa. Sasa basi, ili uipate tarehe sawasawa, tarehe sawasawa ya kuipata mwezi 9 mfungo 3, kuna kauli mbili tu. Kauli ya kwanza ambayo ina nguvu na ndio tunaenda nayo, kwamba miji inatofautiana kwa muandamo wa mwezi. Kwa hiyo popote ulipo, sehemu yoyote ulipo, angalia wewe mwezi wako umeandama lini, hesabu 1, 2 mpaka 9, utapata hiyo tarehe. Na kauli ya pili ni ile ambayo inasema popote utakapoandama basi watu wafunge ama wafungue. Sasa kama wewe unafuata mwezi wa kokote, ukifunga 9 kwa sababu Saudia ipo, utafunga 9 utaipata kwa kauli hiyo. Lakini kuna nyingine ni ngeni. Ipi ni ngeni? Ile ambayo mtu anafuata mwezi wa kitaifa, ila tu ikifika mfungo 3 yeye hataki mwezi wa kitaifa, anataka mwezi wa Saudia. Sasa kwenye nasu hakuna mwezi wa Saudia, hakuna mwezi kwamba ukionekana Maka ndio tufunge, kwa sababu hata hao Maka wenyewe hawajawahi kufunga ama kufungua, na hatawahi kufunga ama kufungua kwa mwezi wa Tanzania ama wa Kenya, kwamba mufti wa Maka aseme mwezi umeandama Kenya, jamani tufungue, hakuna. Utakuta kwamba hizi fatwa ni za watu maalum, wala sio fatwa za mashekhe wa Maka. Na hata hao mashekhe wa Maka walivyoulizwa walitoa majibu kama haya kwamba miji, nchi zinatofautiana katika mitazamo, zinatofautiana katika miandamo ya mwezi, zinatofautiana katika. Sasa basi, mimi niwaambie wanatwarika wenzangu wale ambao yawezekana shekhe wako alitoa fatwa kwamba Ramadhani tufunge kwa mwezi wa nchi zetu, lakini pia ikifika mfungo 3 tu tusiangalie kwetu, tuangalie Saudia. Inawezekana shekhe wako alisema hivyo. Hasa kiadabu ya tasawuf kwamba utapoona shekhe ameteleza ni kumwombea msamaha kwa Allah, sio kufata fatwa yake aliyoteleza. Kumsaidia shekhe ni kumwombea msamaha na kumkhalifu. Na haya maneno ndo kazungumza Asaidul Jalil Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz aliposema, ya bunayya wa iyyaka an tanzura ila shaykhika ala annahu ma'sumu, ewe kimwanangu, wewe chonde chonde kumfanya shekhe wako kwamba yeye akosei, shekhe akisema tu basi ndo kapatia. Hapana, fa innahu basharun, shekhe wako ni mwanadamu kama wanadamu wengine, yukhtiu wa yusibu, kwa kuwa mwanadamu kuna muda anakuwa anapatia na kuna muda anakuwa anakosea. Sasa basi, fa in raaita minhu mukhalafa, endapo utaona shekhe kaenda tofauti na udhuru, kaenda tofauti na sheria ilivyotaka, wewe sio kusema shekhe kasema, hapana, usifanye hivyo. Mtafutie udhuru wa kisheria, huenda shekhe kuna kauli kaangalia. Endapo udhuru umeukosa wa kisheria, basi muombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wewe nyamaza. Isiwe kwamba kwa sababu shekhe basi tukamfanya shekhe ni mtume, shekhe kwamba hapana. Katika milango ya kitasawufu mashekhe huwa wanakosea, ila sasa wakikosea haturuhusiwi kuwakosoa kama tunavyokosoana sisi, ila tunawatafutia udhuru. Kama udhuru haupo, basi tunawaombea msamaha, kwa sababu hao ni binadamu kama binadamu wengine. Basi katika hali hiyo, cha kwanza tutangulize ucha Mungu, lakini cha pili tuache ushabiki katika mambo ya dini. Hoja hujibiwa kwa hoja, hoja hujibiwa kwa elimu, lakini hoja kujibiwa kwa matusi, hiyo sio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mkono mkono mpaka peponi, wa ila liqa.